J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kiukubwa zaidi kile ambacho kimeandikwa na watu maarufu kwenye soka la Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu mechi ya Confederation Cup imeacha maafa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo alipokutana Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, ambapo bao 2-1 Simba Sports Club walipata ushindi huo. Lakini mwisho wa mechi hiyo kulitokea fujo ambayo ilipelekea viti vya uwanja huo kung'olewa. Lakini kiukubwa zaidi tumeona akiandamwa mashabiki wa Simba Sports Club katika mitandao ya kijamii, japokuwa tunaona wa Tunisia CS Sfaxien ndio ambao walianza kufanya fujo katika uwanja huo Benjamin William Mkapa. Lakini tumeona baadhi ya video mbalimbali ambazo watu wa Simba, wachezaji walikuwa wakiwa please mashabiki zao wasiendelee kufanya fujo, wasiendelee kung'oa viti, kuwe na amani katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya hivyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Tumeona pongezi zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwake yeye. Sasa Haji Manara pia kupitia ukurasa wake wa Instagram nimeona akimpongeza Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia akiwapiga kijembe Simba Sports Club. Tunafahamu Haji Manara yeye ni mpinzani mkubwa sana na Simba Sports Club, kwa hiyo amewapiga kijembe, lakini amempongeza mchezaji wao Fabrice Luamba Ngoma kwa kuonyesha yeye ni mchezaji ambaye yuko fair, lakini pia kitaka mwisho wa msimu Fabrice Luamba Ngoma apewe fair play, tuzo ya fair play nikimaanisha hivyo. Haji Manara ameandika vitu hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye posti mbili tofauti. Posti ya kwanza akisema kwamba kuwafuata mashabiki wa timu yako kuwasihi wasiendelee kung'oa viti ni maturity ya kiwango kikubwa na lazima tupongeze. Hivi ndivyo kapteni anapaswa awe. Amenikumbusha msimu wa mwaka 2017-18 nilipokuwa bado mpagani, sijasilimu. Nilifanya hivi hivi kwa mashabiki wa timu hii hii, ingawa pia hawakunisikia. Waliendelea kung'oa viti bwana. Sijui vita yao na viti itaisha lini. Hope nategemea kuona kwenye tuzo za mwisho wa msimu Fabrice Ngoma akishinda awadi ya fair play kwa ukomavu alioonyesha, na Magenda Heka nao wapewe awadi ya kung'oa viti bora duniani. Fabrice Ngoma, I like it. Akiweza kumtagi kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara akisema kwamba wakati 2017-18 akiwa Simba Sports Club aliwasihi mashabiki hivyo hivyo, lakini hawakuweza kufanya kitu ambacho alikuwa kiwasihi, wakaendelea kung'oa viti. Katika posti ya pili Simba Sports Club pia amewaposti Haji Manara akisema kwamba siku zinaenda ndugu zangu, leo imetimia miaka 7 kamili toka Magenda Heka walivyong'oa viti kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa. Ile juzi kumbe ilikuwa ni katika sherehe zao za 7 years anniversary ya kung'oa viti. Naambiwa amekuwa na utamaduni wa kufanya matukio kama haya kila baada ya miaka 7. Tutegemee tena tukio kama hili mwaka 2031 na 2038. Haji Manara akisema hivyo, japokuwa nimeona kuna watu wengi sana ambao wamekuja kureplay comment hapa chini kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikiona Zaka Zakazi naye ambaye ni afisa habari wa Azam FC amekuja kuandika kitu kama hiko akisema sio miaka 7, ni zaidi ya miaka 10. Hii ilikuwa 2013 mechi ya Simba na Kagera Sugar, ndio mara ya kwanza Simba aling'oa viti baada ya Kagera Sugar kusawazisha kwa penalty dakika 90 kupitia Salum Kanoni. Mara ya pili ikawa mwaka 2016 kwenye mechi ya Uto, ila kweli hiyo siku walionewa, lakini ndio hivyo waling'oa viti. Kwa hiyo hii juzi ni mara yao ya tatu. Huyo ni Zaka Zakazi naye akipigilia msumari, lakini pia akiwatetea kwa upande mwingine akisema kwamba mechi ya Young Africans ambapo ilikuwa msimu wa mwaka 2016 walikuwa wameonewa Simba Sports Club, ambapo ilikuwa ni mara ya pili waling'oa viti katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, tukiona akimpongeza Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia akiendelea kuwakandamiza Simba kusema kwamba wao wamehusika kung'oa viti katika dimba la Benjamin Mkapa, Na hii sio mara ya kwanza, amekuwa na utamaduni huo kila baada ya miaka 7. Tutegemee 2031 na 2038 kwamba watakuja kung'oa tena viti. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.